Naomba sana umheshimu. Narudia tena, mheshimu Rais Samia kama rais wa nchi, na yeye ni binadamu, ana familia. Mheshimu rais na familia yake. Msitulazimishe turudi kuja kutaja madhambi yenu. Madhambi yenu tunayajua na tunayo. Rais ambaye umetoka Ulaya na wewe ukaprove kwamba rais ameruhusu demokrasia. Leo Chadema mnapiga kampeni, mnamtukana yeye huyo huyo aliyeruhusu demokrasia. Mnapiga kampeni, mnamdhalilisha yeye huyo huyo. Mheshimiwa Rais yuko kimya, hata hawajibu. Kwa nini? Yaani mtu ambaye kawatoa Ulaya, amewaleta Tanzania, amewapa jukwaa la kuzungumza, bado mnamdhalilisha na kumtukana. Mnamtukana yeye na familia yake. Sasa nachoweza kukumbusha tu Lema na genge lako, huyu unayemsema vibaya ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mwanaharakati huru ninakuomba sana na kukuonya pia, acha kuzungumzia habari za rais kwa mambo yako yasiyo na tija. Mheshimiwa Rais Samia amefungulia wafungwa wangapi magerezani ambao mlikuwa mnaita wa kisiasa? Mheshimiwa Rais Samia amewarudisha nyinyi mliokuwa wakimbizi wa mchongo wangapi kurudi Tanzania? Mheshimiwa Rais Samia leo amewaruhusu mfanye mikutano, pamoja na kwamba mnamtukana, amewaruhusu. Bado hamna shukurani. Yaani wewe huna shukurani. Huna shukurani. Mheshimiwa Rais anamlipa mke wa Kigaila, naibu katibu mkuu bara Chadema, anamlipa mshahara mke wake Kigaila na anamlisha Kigaila na familia yake. Bado ushukuru. Chadema mnapata ruzuku ya chama, bado haushukuru. Si ndio hiyo hiyo Mheshimiwa Rais Samia anawapa ruzuku hiyo na alipitisha mpewe baada ya kuikataa, maana pia mlikataaga tu, hamkunyimwa, mlikataa. Njaa ilivyowapiga mkampigia simu Mheshimiwa Rais na kuandika mabarua mengi tu, tunaomba tu ulilizi ile kwa sababu tulikataa tu, tulikuwa na njaa, sasa hivi mama wewe ni bla bla nyingi. Haya, Mheshimiwa Rais akawapa ruzuku yenu, ruzuku ambayo ilienda kujenga mahoteli huko Moshi na majumba na magorofa huko. Chama kinabaki kinataabika, watu wanalipa mishahara nusu. Mheshimiwa Rais amewapa kila aina ya ushirikiano Chadema, kila aina ya ushirikiano amewapa. Shukurani hamna. Waswahili walisema shukurani ya punda ni mateke. Mnampiga mateke Mheshimiwa Rais wetu ambaye amewajali, anawapenda, anaheshimu demokrasia. Leo Chadema mnazunguka nchi nzima, kusini hadi kaskazini, magharibi hadi mashariki, kwa sababu ya rais wa awamu ya sita amewapa jukwaa la kuzungumza. Leo vyombo vya habari vinazungumza vitakavyo. Uhuru wa vyombo vya habari umekuwa mkubwa. Ma TV ya online ni mengi leo. Mtu yoyote tu anaamka anaanzisha TV ya online. Si ni Mheshimiwa Rais Samia huyo ameruhusu yote hayo. Na akawapunguzia na kodi kutoka hiyo nani ada kutoka milioni 1 mpaka 500,000 tu. Na saa nyingine kuna TV zingine zinaanzishwa hazina hata nani, ni bure. Hamna shukurani nyinyi watu wa Chadema, hamna shukurani. Inasikitisha sana.
Yaani unataka kutoa reference kwa mtu ambaye ameshakufa, kitabu chake kimefungwa. Mlimtukana sana aliyepita, mlimdhalilisha sana kwa kushirikiana na baadhi ya watu wanaowalea huko Ulaya. Mnataka kuanza tena kwa huyu ambaye kawalea, amewatunza, amewarudisha Tanzania, amewapa mshahara kupitia hiyo ruzuku yenu. Wenye viti wa kanda, wewe ukiwa mmoja wapo, unalipa mshahara kupitia ruzuku. Hiyo ruzuku hela anatoa nani? Si ndio huyu Mheshimiwa Rais ambaye nyinyi mnamdhalilisha na kumkebei na kumtukana? Kwani hamwezi kuendesha siasa bila kumsema rais? Hamwezi kuendesha siasa za kiungwana, siasa zenye upendo. Hamwezi kuhubiri amani na mshikamano wetu. Kumshambulia Mheshimiwa Rais mnaona ndio dili? Kwamba ajenda yenu na sera zenu na mikakati yenu ni kumsema rais ndio muonekane nyinyi wanasiasa wazuri? Yaani kuna mtu yuko kule na Njilinji amekosea kujaza fomu, mkurugenzi wa uchaguzi wa ngazi ya kijiji amemkata, wewe unamnyoshea kidole rais. Kwamba Mheshimiwa Rais amezunguka vijiji vyote Tanzania nzima anawaambia kateni hao. Tumieni akili. Nyinyi wenyewe mnashindwa kujua taratibu na sheria kwa mihemko yenu. Nchi hii ni kubwa. Tengenezeni utaratibu wa kupata watu. Msiwe na sera ya kumsema rais mkadhani ndio sera itakayowapa kura. Kura hazitafutwi kwa kumkejeli, kumkashifu rais. Rais ambaye amewatoa Ulaya kuja Tanzania, leo mnapanda jukwaani mnazungumza, mnaita demokrasia. Leo huyo huyo tena mnamsema negatively. Kwani lazima utumie mfano wa aliyepita ndio ulete mfano kwa sasa? Mwalimu Nyerere kitabu kilishafungwa, Mwinyi kitabu kimefungwa, Mkapa kitabu kimefungwa, Jakaya bado yuko hai. Lazima unaposema useme kwa kumheshimu kama rais wa nchi mstaafu. Magufuli ametangulia mbele ya haki. Tunaheshimu mambo yale aliyoyafanya kwenye nchi yetu. Kama wewe umheshimu ni wewe, lakini haipelekei kuanza kumkejeli aliyopo. Sisi tunajua kwamba rais wetu anaitwa Samia Suluhu Hassan, na wajibu wetu ni kukaunta ujinga wote na upumbavu wote unaofanywa na wewe Lema na genge lako kuhusu rais wetu. Na hatuwezi tukaona jukwaani unamkejeli rais na kumtukana, si tukakaa kimya. Mimi binafsi siwezi. Siwezi. Siasa ni kuonyesha njia. Siasa sio kumkejeli na kumdhalilisha rais na familia yake. Wewe kama mbunge mstaafu, kuna vijana huko jimboni kwako ambao wangependa wewe kama wewe. Wataiga nini kwako Lema wewe? Wataiga uhuni? Wataiga mambo ya hovyo hovyo? Lazima utengeneze watu ambao wanaotamani kwa wanasiasa waje wajenge nchi yao ya Tanzania kutokea jimbo la Arusha mjini kama wewe ulivyokuwa. Sasa ukianza oh, sijui huyu ananuka, sijui anaoza, sijui hivi na hivi. Wewe kwenye familia yenu hamna mtu aliyekufa? Hakuna ambaye aliwahi kufa kwenye familia yenu. Kwa hiyo jaribu kuheshimu utawala uliopo.
Rais anakusaidia kila kitu, anakupa kila kitu, bado unamkejeli. Yaani rais ndo anawatuma watu huko kwamba watu wakosee kujaza fomu. Ni rais ndo anawatuma. Rais ndo anatuma watu baada ya kupeleka wakala mmoja wanapeleka watu wanne, mawakala wanne kwenye vituo. Mimi kwenye kituo changu mimi niko jiandikisha, nilikopiga kura mimi hakukuwa na Chadema. Na huyo tuliyempigia kura sisi, huyo mwenyekiti wa kijiji changu mimi wa CCM amepita na kura nyingi, asilimia karibu 99. Na yenyewe namlaumu Samia kwamba ndo kawaambia wale wampigie huyo, wakati wewe hujasimamisha mtu pale. Ukweli unakera sana Lema. Umegombana na Kigaila, umegombana na Freeman Mbowe, umegombana na wanachama wa Arusha. Ndugu yangu, maisha ya Tanzania kama imekushinda, rudi Canada ukalelewe na wazungu kama mkeo na wanao wanavyolelewa na wazungu. Sisi tunashinda juani. Sisi wazee wa juani tunapambana mpaka kieleweke. Iwe mchana, iwe mvua, iwe jua, sisi tupo barabarani tunapambana. Hatuogopi maisha. Wewe unakimbilia Ulaya huko na watoto wako, unakuja kuwahadaa watu wa Arusha hapo, waingie barabarani, wachinjane, wavurugane, wauane, wakati wewe mkeo na watoto wako wako Canada. Mnasupport mapenzi ya jinsia moja huko Canada huko. Kama we ni mwanaume bro, Magufuli si alishakufa? Sirudisha watoto wako na familia yako Tanzania waishi hapo Arusha kama hao wananchi wako wa Arusha hapo. Si ulisema Magufuli anataka kuua wewe? Si hayupo? Kama ulivyosema kwamba sasa na yuko huko chini ya ardhi. Rudisha mkeo na watoto wa Arusha waje wapambane na maisha. Sio unalipwa mshahara bure na wazungu, alafu unakuja kuwakonvince Watanzania wa Arusha waingie barabarani waanze kuuana na kutengana. Mimi hapo Arusha kwenyewe hapo jimbo lako na mwanangu hapo na wadogo zangu na wapiga kura wenu hao. Unawashawishi wafanye nini? Ndugu yangu, wewe siasa acha tu. Umeshapitwa na wakati. Taifa letu hili linahitaji watu wenye staha, watu wenye busara na watu wenye utu. Na utu, busara na hekima inaanzia kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi. Wewe unaishi Canada, kiongozi mkuu wa nchi ya Canada si unamheshimu? Kwa sababu anakulipa mshahara wewe na familia yako kama mkimbizi. Si mna hadhi ya ukimbizi kule Canada nyinyi, mnalipwa mshahara. Lakini Mheshimiwa Rais wetu amewaambia rudini Tanzania, mnafanya siasa nzuri. Baada ya kufanya siasa nzuri mnaanza kumkejeli, mnaanza kumdhalilisha, mnaanza kumtisha. Nachokushauri, achana na Mheshimiwa Rais. Pambana na kina Kigaila huko na wakina Mbowe huko. Achana na Mheshimiwa Rais. Pambana na wakurugenzi huko kwenye mauchaguzi yenu huko. Wakuu wa mikoa sio wakuu wa wilaya, pambaneni huko. Achana na Mheshimiwa Rais. Rais ana majukumu mengi ya kujenga nchi yetu. Ana majukumu mengi ya kujenga nchi yetu. Usimfanye awe busy kwa sababu ya kauli zako ambazo hazina staha wala maana. Kama umeshindwa kugombana na kina Kigaila huko na wanachama wako wa Chadema huko, pambana na hali yako, rudi Ulaya ukaendelea kulipwa mshahara na wazungu. Tuachie sisi ambao tumekomaa Tanzania tuendelee kukomaa, tupambane na maisha yetu. Whether unakula whether uli, tunakomaa mpaka kieleweke. Kwa hiyo ninakushauri mimi kama Mtanzania na kama mwanaharakati, Lema, usitumie reference ya marais waliopita kumshambulia rais wa sasa. Haikubaliki. Mheshimiwa Rais Samia amewafanyia mambo makubwa sana Chadema kuliko mtu yoyote, kuliko kiongozi yoyote. Mlikuwa mnalalamika magerezani huko mmejaa. Leo ni nani ambaye katika watu 1000 sio elfu ngapi waliokuwepo, kama wamebaki ni wawili watatu, tena wenye mashtaka makubwa. Mnataka Rais Samia wafanyie nini? Hamkuwa mnachukua ruzuku, Rais Samia amewapa ruzuku ya chama, mnataka wasaidie nini ili mmheshimu? Hamkuwa mnafanya mikutano, leo mnafanya mikutano, mnataka Rais Samia wafanyie nini ndio mshukuru? Heshima hainunuliwi. Heshima hainunuliwi. Kama unaona nchi hii pamekushinda, nenda kaishi Canada. Lakini mambo ya kukejeli marehemu na walio hai hatuhitaji. Sisi wanaharakati ambao tunakumudu wewe, hatupendezwi na ujinga unaofanya. Nchi hii ilishawahi kuwa na marais watano. Watano na huyu wa sita. Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli. Wanne wametangulia mbele ya haki. Si kwa sababu wewe umependa watangulie, ni Mwenyezi Mungu amewachukua, na sisi binadamu wote tunaenda huko. Njia yetu ni hiyo hiyo. Usitishe watu kwa sababu ya ujinga wako. Usimtishe rais wetu kwa sababu ya upumbavu na ujinga wako. God bless Lema. Sisi ni wanaharakati ambao tunakumudu 100%. Tunakumudu. Wewe ugombane na Mbowe, ugombane na Kigaira, ugombane na wanachama cha Chadema Arusha. Wewe ni mtu wa aina gani? Ugombane na serikali. Kama sio Samia ungekuwa Arusha wewe leo? Kama sio Mheshimiwa Rais Samia ungekuwa Arusha leo Lema? Na wanachadema Arusha lazima muelewe. Lema anamsema vibaya rais wetu na serikali yake, usiku anapiga simu anatumia milioni 1. Akija jukwaani, rais bwana, sio mtu wa demokrasia anafanya hivi, bla bla nyingi. Usiku anapiga simu, Mheshimiwa, naomba unisaidie hata milioni 2. Anawahadaa nyinyi wanachama wa Chadema. Viongozi wenu wa juu 99% wa Chadema wanaendeshwa maisha yao yako CCM. 99% viongozi wa Chadema wa juu maisha yao yanaendeshwa na CCM. Mimi sina cha zaidi, nimewaachia jambo na nyinyi watu wa Chadema fuatilieni. Sio mnapelekwa tu kama nani, kama nyumbu. Pelekwa pelekwa tu kama nyumbu. Wenzenu wanawatumieni nyinyi kujinufaisha na nyinyi mpo tu. Changamkeni na amkeni watu wa Chadema. Mnaliwa. Shauri lenu bwana.